Leo nakuja mbele yako tuangalie jinsi gani ibada za utakaso wa kingono zinavyolitesa kanisa la Wakorinto, jinsi gani Mtume Paulo alivyohangaika na ibada za utakaso wa kingono katika mji ule wa Wakorinto. Mji wa Korinto ni mji ambao upo kusini mwa mji wa Athens pale Ugiriki. Ni mji ambao ulikuwa mkubwa sana kibiashara, ni mji ambao umezungukwa na bahari. Kwa hiyo umekuwa ni mji ambao merikebu zimekuwa zikipaki, zikishusha mizigo na kupakia. Ni mji ambao umekuwa ukikutanisha watu wa mataifa mbalimbali wa jinsia zote kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo ni mji ambao ulikuwa umekuwa sana. Inasemekana ulifikia watu wasiopungua 700,000. Ni mji ambao ulikuwa na nguvu ya kiuchumi, ni mji ambao ulikuwa wanaishi watu matajiri, wafanya biashara matajiri. Lakini mji huu ulikuwa umeshikiliwa na madhabahu za Mungu mke. Mungu mke alikuwa ameshikilia madhabahu, anaitwa Afrodito. Afrodito alikuwa ameshikilia madhabahu. Madhabahu hii ilikuwa ina hekalu lake. Hilo hekalu lilikuwa lina makuhani zaidi ya 1000. Makuhani hao walikuwa ni wanawake, walikuwa wananyoa nywele zao upara. Inapofika saa 1 usiku walikuwa wakisambaa katika mji yote wakitoa huduma ya utakaso kupitia ngono. Walikuwa wakitoa huduma za utakaso kupitia ngono. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wameukimbilia ule mji wakiamini kwamba watakatakasika kupitia ngono na wakiamini ya kwamba watapata hizo huduma kupitia ngono. Kwa hiyo ni mji ambao ulikuwa umeshamili sana kwa ajili ya uasherati, umeshamili na ni uzinzi usiokuwa kawaida. Mtume Paulo alipolianzisha pale kanisa katika mji wa Korinto, alikutana na matatizo mengi. Akaandika nyaraka, nyaraka ya kwanza ilipotea, akaandika nyaraka nyingine akiwa katika mji wa Efeso, akiwaelekeza wakina Timoteo, Erasto, Tito na akiwaeleza jinsi gani ya kufanya kanisa na jinsi gani ya kuendesha kanisa linapopita katika nyakati ngumu za namna hiyo. Jambo la kwanza, watumishi wale walikuwa wamegawanyika. Akawaandikia akasema, je, wewe ni wa Apolo? Wewe ni wa Kefa? Wewe ni wa Paulo? Kwa nini nyinyi watumishi mnagawanyika wenyewe kwa wenyewe katika kufanya kazi ya Mungu? Kwa nini huyo awe na kundi lake? Kwa nini huyo awe na kundi lake? Je, mlibatizwa kwa jina la Apolo? Mlibatizwa kwa jina la Kefa? Hapana, mlibatizwa kwa jina la Yesu. Yesu hagawanyiki. Akawafundisha kuwa na umoja. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 10. Jambo la pili, alikuta wanawake wana nguvu ndani ya kanisa isivyokuwa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu mji wa Korinto madhabahu zao zote zilikuwa zinaongozwa na wanawake. Kwa hiyo kanisa nalo wanawake wakawa na pawa. Akaandika waraka katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 na mstari wa 34, akielekeza jinsi gani wanawake hawatakiwi kuongea ndani ya kanisa wala hawatakiwi kuuliza maswali bali wanyamaze kimya. Ilikuwa ni mbinu ya kuwanyamazisha wanawake na kuwapa nguvu wanaume. Jambo la tatu alilokutana nalo, alikutana na uzinzi na uasherati ulioshamili ndani ya kanisa usiokuwa wa kawaida. Biblia inasema usiokuwa wa kawaida. Ilifika kipindi mtoto anatembea na mke wa baba yake na baba anatembea na mtoto wake. Ya 5 na mstari wa 6 akasema uzinzi usiokuwa wa kawaida. Mnafanya uzinzi usiokuwa wa kawaida. Akakemea roho za uzinzi usiokuwa wa kawaida. Jambo la nne alilokutana nalo Mtume Paulo, alikutana na wanawake wengi ambao wanaingia kanisani. Alipokea malalamiko haya, wanawake wengi wanaenda kanisani wamenyoa nywele, ni vipara. Kama ni vipara, watu wengi wamekuwa wakikusanyika pale kanisani wakitegemea wapate huduma ya utakaso wa kingono. Kumbe pale ni kanisa la Yesu Kristo. Akatoa maelekezo kwenye waraka wa kwanza la 11 na ule mstari wa kwanza, akasema mwanamke yeyote ambaye ana nywele ni vyema ajifunike kichwa chake, au sitiri mwili wake, lakini mwenye nywele nyingi hana haja, kwa sababu nywele zinamsitiri. Maana yake wale ambao walikuwa wamefuga nywele, nywele zao ni nyingi, zilikuwa ni ishara ya kwamba wao hawahusiki katika madhabahu za utakaso wa kingono. Lakini wale wanawake ambao walikuwa wamenyoa vipara Walikuwa wanahusika kwenye madhabahu za utakaso wa kingono. Kwa hiyo hata kwamba walikuwa wamekwisha okoka, walikuwa wakienda kanisani, makanisa yanajaa, wanaume wakifikiria watapata huduma za utakaso, ikaleta vurugu ndani ya kanisa. Mtume Paulo akaweka utaratibu wa wanawake kuvaa mavazi ya kuvaa kitambaa kichwani na kujisitiri nguo ndefu. Jambo lingine alilokutana nalo, alikutana na matatizo ya ndoa. Alikuta kuna watu wameokoka wakiwa na wake watatu, wengine wameokoka wakiwa na wake wanne, wengine wameokoka wakiwa na wake watano. Akaongea kwenye kitabu kile cha Korinto sura ile ya waraka wa kwanza sura 7 na mstari wa 24, akasema na yeyote abaki kama vile alivyoitwa na Mungu. Maana yake nini? Kama umeoa ukiwa na wanawake watatu, baki nao hao, lakini umeokoka. Ukiwa na wanawake wanne umeokoka, baki nao hao. Hizi ni changamoto chache ambazo Mtume Paulo alikutana nazo kwenye kanisa la Wakorinto. Kwa bahati mbaya sana, kanisa limechukua jinsi Mtume Paulo alivyoshughulikia hizi changamoto, tumezifanya kama ni mfumo wa kanisa. Tunaona wanawake hawapewi nafasi makanisani kuhubiri, tukiamini ndivyo inavyotakiwa. Hatujui ya kwamba ule ulikuwa ni mfumo ambao Mtume Paulo aliutumia kwa ajili ya kanisa la Korinto kupambana na madhabahu za Mungu mke au za ngono ya utakaso. Tumeshuhudia wanawake wengi wakiambiwa wavae vitambaa kichwani. Ibada yoyote mwanamke hatakiwi kusali bila kitambaa. Hatukujua kwamba waliotakiwa kuvaa vitambaa ni wale ambao walikuwa na upara, ambao walitoka kwenye madhabahu za Mungu mke, madhabahu za utakaso wa kingono. Tukachukua hiyo tukafanya ni kanuni ya kanisa. Imefika wakati sasa kanisa tujaribu kuangalia neno linawezaje kulisaidia kanisa na neno la Mungu linawezaje kuwatoa watu kutoka katika vifungo, kutoka katika dhambi kuingia katika wokovu. Kwa hiyo ili kutobeba doctrine zisizokuwa na mafundisho yasiyojenga mwili wa Kristo, ni vizuri tujue hili andiko linafaa wapi, katika mazingira gani, kwa wakati gani na kwa kizazi gani. Ndivyo Mtume Paulo alivyofanya kazi ya Mungu. We mtazamo wako ni upi na ushauri wako ni upi? Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.